Shoga yangu. Kwanza za huko vipi?
Basi mwanangu hapa.
Shoga huko nakwambia mambo yameiva. Yaani hivi ninavyoongea na wewe shoga yangu, kuna dada nitengenezewa juzi.
Na vijana wa kiume bana kuchagua kazi ngumu.
Mbona Diamond shoga yangu yuko kwenye kiganja changu?
Mwanangu, baraka zako sana.
Ah we.
Kwa mtoto wa kiume mwanangu, uruhusiwi kuchagua kazi katika maisha.
Ndio. Amini mwanangu, mimi jana nimeenda kupiga kazi hapo kati ya matofali mwanangu, nimeenda kupiga kazi, mimi nipata hela, maisha yangu yanaenda.
Sawa kabisa. Nakwambieje? Kwa kijana wa kiume sisi tumefundisha jandoni.
Ndio.
Kama huumwi uruhusiwi kukaa nyumbani. Kijana kiume pambana kabisa, inabidi upambane, umenyana ile kweli kweli, yaani upambane kweli kweli.
Amini mwanangu, sasa kweli.
Tumbaku piga, chooni sibua,
Ndio. Yaani kila kitu.
mkono ende kinywani.
Nakubali.
Sasa ili mkono ende kinywani, yaani usikubali.
Ya.
Na sasa hivi changamoto kubwa kwa sisi vijana, mapenzi yanaturudisha nyuma ujue kabisa. Kama binti anaturudisha nyuma sana, sababu wanatuchuna.
Mambo yameiva, nakukwambia mambo yameiva. Hey, yaani hivi ninavyokuambia kesho kutwa mimi na Ayubu dada mambo yameiva hatari.
Shida ibovu hilo. Ya ibovu. Tunakwambia ya ibovu. Hakuna kitu baitaka.
We kaka.
Nini?
Ah, sawa. Na shoga yangu nitakupigia. Jamani, wow. Yaani wewe.
Bado upo?
Una tabia mbaya.
Ah, ushaanza mambo yako tu, mambo yako.
Sasa tu umenipeleka kwa yule mzee atakuja kuniona kweli?
Ah, mambo mengi, si unamjua wifi yako?
Jamani, hata kama ndio sije kunitembelea mimi jamani.
Ananibana yani. Ila si bado upo sister au bado?
Ah, mimi kesho kutwa naondoka.
Haya.
Ila sio vizuri. Sikutegemea.
Tupo sister.
Mwanangu twende basi mwanangu.
Maki nimejaribu hata kukuulizia.
Poa anakuja.
Nimuuliza yule mtoto wa mzee Kimbunga pale akaniambia siku ile hakukuona vizuri, kwa hiyo hakukutambua.
Ah, yule binti yule. Ah, yule binti mimi anijuaje yule. Unajua selingi zangu nyingi.
Da, sio poa lakini.
Tupo sister.
Jamani.
Basi sister, mimi ngoja nielekee hapo kati, unajua nipo na mwanangu.
Ah, haya poa.
Sawa basi, tutakutana.
Haya poa.
Njoo mtafune.
Mimi nimepokea.
Mwanangu nifanyie mambo.
Nimempokea shanzo mama.
Mwanangu nitakupa.
Tunawaomba nyinyi wakubwa. Tunachoomba sisi, mwali huyu mwali anataka kuolewa. Na nyinyi wakubwa siku zote mnasaidia watu. Tunataka huyu akasaidiwe ili apate kuolewa. Kama kuna mtu anayeudharau moto, na huyu akadharauliwe. Lakini kama moto unaheshimiwa, kila nyumba wanauheshimu moto, kila nyumba wanausema. Mama, ombea matatizo yako. Mimi nakuombea na wewe mwenyewe unajiombea mambo yako. Yaani wewe ndio unamjua jina lake, wewe unayetaka kuoa, wewe unaijua kila kitu hapo, unamzungumza, mnamtaja na jina lake na unamtaja kwa nia yako yote kwamba wewe unamkusudia yeye apate kukuoa wewe.
Kimoyomoyo.
Ongea na moyo wako, ongea na Mungu wako, ongea na mizimu. Omba. Omba hapo. Haya, wewe moto. Moto kwa mkubwa anauthamini, mtoto anauthamini, wazee, viwandani, dunia yote inamulikwa na moto. Kiza kikiingia moto ndio unayeangaza. Au kama hatumii moto, kama moto unakosekana kaskazini, magharibi au mashariki, basi na yeye asimuoe. Lakini kama moto, kila sehemu moto upo na unapatikana na unathaminiwa, na huyo unayemtaga kama anakula chochote kilichokuwa kimetengenezwa kwenye moto, lazima wewe akakuoe. Yaani wewe lazima uolewe. Ukienda mashariki kama utaukosa moto, ukienda kaskazini ukikosa moto, magharibi ukiukosa moto, kusini ukiukosa moto, basi ukose kuolewa. Lakini mimi nataka wewe lazima uolewe. Aheshimiwe, athaminiwe, ashikwe vizuri, awe safi. Huyo anayemtaka akifika tu, kama yeye atakuwa hatumii kitu chochote kilichopita kwenye moto, yani hatumii kitu kilichopikwa, hatumii kitu kilichoundwa, hatumii, basi huyo asiweze kutoa. Lakini kama na yeye anakula kwenye kitu chochote kilichopikwa, basi huyo akimuona tu aseme huyu ndio ninayemtaka mimi kumuoa, huyu ndio wangu wa maisha, na huyu ndio wa kumpa kila kitu cha kwangu na mali zote nitampa huyu. Mama, usiwe na shaka, wewe omba tu hapa, ni kila kitu unachotaka wewe utakao utapata.
Msaidie naye kumwombea, msaidie naye kumwombea, msaidie kumwombea. Ili kila kitu yeye mwenyewe aweze kukaa na kufanikiwa.
Shoga yangu, ngoja nitakupigia.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Vipi ujambo?
Kama unavyoniona.
Zatoka siku ile.
Nzuri vipi?
Yaani sijakuona tena, yani ji ndio kwanza nakuona tena leo yani.
Sasa wewe unataka unione ili weje?
Uliondoka kidogo au? Eh?
Unataka unione ili weje?
Hapana, kwa sababu unajua mimi ninapokuona ndo faraja kwangu. Unajua nakupenda Rose. Tena kuhitaji na kuhitaji, yani uwe mtoto nani mama watoto wangu.
Yaani ukiniona mimi unapata faraja.
Ai ai ai.
Unapata faraja kivipi unanijua?
Hapana, nakupenda sana yani. Jinsi muonekano wako jinsi ulivyo. Yaani ushanichanganya kabisa wewe.
Acha kuota mchana kaka. Nilishakwambia tangu mwanzo mimi na wewe hatuendani na kamwe mimi na wewe hatuwezi kuendana.
Sasa Rose, mimi nina kasoro gani?
Hivi wewe kaka, akili yako iko sawa sawa? Eh? Are you crazy? Ama labda nikushike, nikitupe kwenye yale maji ndo akili yako itakaa vizuri.
Hapana, sasa ile kwa sio adhabu.
Labda nikikurushia kwenye yale maji yakiingia masikioni ukija kuyatoa labda utanielewa ninachokwambia. Nilishakwambia sikutaki. Elewa Kiswahili kaka, mimi nina mwanaume wangu.
Rose.
Mimi nina mahusiano yangu, nina mwanaume wangu ninayempenda. Na hivi karibuni naenda kuolewa.
Sawa, sawa.
Mama, dawa zako sasa leo zimefika mwisho. Takutengeneza na dawa zingine hapa kidogo. Leo sasa tumekuruhusu. Pole sana na maisha ya kwetu vijijini huku. Nyewe wenyewe mshazoea maisha yenu mjini. Mambo ya batali batali hivi nini vishaisha. Sawa mama? Ila ili ulilojia mama, naamini kabisa Mwenyezi Mungu atakujalia. Utafanikiwa, utampata yako ulio yakusudia yote, usitie shaka. Wengi wamepita na matatizo makubwa kabisa tofauti na ya kwako, wamefanikiwa. Sembuse wewe mamangu, tena tatizo lenyewe la mahitaji ya kwenye moyo wako, au haja ya kumzuru mtu, kipaji chako unacho, kila kitu. Wewe usiwe na wasiwasi mama, sawa? Wewe utafanikiwa. Sasa usifunge miguu, usifunge miguu. Sasa mama, unisikilize vizuri. Kuna dawa hizi. Hebu nishikie kwanza. Kuna dawa hizi. Hii hapa dawa hii umeiona? Weke vizuri. Umeona alama yake? Iweke vizuri hiyo dawa. Hiyo dawa utakapokuwa umefika nyumbani kwako, utaoga tena kwa muda wa siku 7. Kila siku unapotaka kwenda kulala tu unaoga. Umenielewa vizuri? Ehe. Hii hapa kwa muda wa siku 7 unanuia vizuri maneno yako unavyotaka. Yaani utakapotembea barabarani ung'ae, uvutie, upendeze kwa kila mtu. Sawa? Hii hapa ya pili hiyo niliyokupa. Umeona na yenyewe alama yake hiyo eh? Hiyo hapo hiyo. Hiyo utatumia, umeona pale tulivyoweka moto pale tulipokuwa tunakuombea, utakuwa unaweka moto, unanuia vizuri unavyotaka. Sio, umenielewa vizuri? Ehe. Hii hapa hiyo sasa, hiyo dawa moja unisikilize kwa makini. Dawa hiyo hapo hiyo utakuwa unatumia we mwenyewe kila utakapokuwa umeamka asubuhi. Unasema kama jua linashindwa kuchomoza na wewe ushindwe kumpata huyo. Lakini kama jua linachomoza we lazima umpate. Yaani kama kuna mtu anaweza akazuia jua lisitoke, basi mtu azuie wewe usimpate huyo kijana unayemtaka. Sio, umenielewa? Sasa hii sasa, yani unisikilize kwa makini. Hii unakwenda kwenye ile barabara, si unapajua anapokaa huyo kijana unayemtaka? Ehe, kwenye ile barabara inayoendea kwenye lori kasiri lake, lori jumba lake, lori barabara anapotoka lile. Wewe utaenda pale, utaangalia muda gani unaweza ukaenda. Sio lazima ufike huko huko kwenye barabara anayopita. Unamwaga hiyo dawa, unafunga njia hiyo. Unafunga njia. Yeye pale akipita, yani akipita ndo Ameacha yale yote aliyokuwa na, hata angekuwa na wanawake wote kashaachana nao, akipita tu ndo kashakuja kwako mama. Kwa hiyo
Sasa hapo namvizia akiwa anapita na miguu au?
ah, mama we, hiyo dawa apite kwa gari, apite kwa ndege, sijui treni, sijui meli, apite na meli, sijui na nini ile, sijui ile nini pantoni, sijui ile, akipita nayo hapo tayari, hata wakiwa wamepanda watu 100, lakini namnasa huyo huyo utakayemtaja jina lake. Kwa hiyo apite na chochote, apite kwa miguu, apite kwa nini, apite kwa nini, wewe mwaga ili mradi unakatiza pale, sio? Umenielewa?
Sawa babu.
Sasa hebu dogo simama kidogo. Hebu inuka kidogo mama, inuka kidogo. Ewa. Kidogo. Shika mikono kidogo. Geuza, geuza mikono, funika. Jamani, tulishakuzoea hapa mwanangu, lakini basi itabidi uende. Dada wewe, umempata dado, umefanikiwa dada, umempata dada, umefanikiwa dada, umempata dado, umefanikiwa dada jamaa, umempata dado, umefanikiwa dada, umempata dada, umefanikiwa dado, umempata dada, umefanikiwa dada, umempata dada, umefanikiwa dado, umempata dado, umefanikiwa dada.
Umempata, utafanikiwa. Umempata, umefanikiwa. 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 Dada, ngoja nikuache hapa.